Ule mlango ufunge au usifungue, wewe utanijua leo. 10,000 nakupa. Mjinga.
Anatoa nani? Mke wangu unasemaje?
Sijaanzia pale pananipa huo kwa.
Sio nakwambia au shemeji unamkataza ndugu yangu asije kwenye lindo.
Na wewe nao umezidi.
Kufanyaje?
We mtu anakuja kucha nzima anakusaidia mpo wote. Basi unashindwa hata kusema umpe hela ya maji ya kunywa.
Ah, lakini haya ndio alikuwa anakuja shemeji yangu.
Habari ndio hiyo.
Asante shemeji.
Yaani ikifika saa 1:30 tu macho yote mazito unasinzia.
Asante sana bwana.
Vipi, kuna shauri gani?
Huyu baba mwenye nyumba yangu huyu.
Ah, habari sasa bwana.
Kuna kikao cha nini?
Ah, hamna kikao. Huyu mgeni wangu tunaongea tu hapa.
Hamna kikao wakati mmekaa kikao hapa, hamna kikao nini? Sasa sikiza nikwambie bwana wewe. Mimi wewe nimekupangisha chumba, sikukupangisha nyumba. Sasa hii kufanya nyumba yote unaitawala ukafanya unavyotaka sio sahihi. Umenisikia vizuri sio? Kwa hiyo hapa kikao sasa hivi kivunjike. Tena nikwambie bwana wewe. Ikitokea bahati nzuri ukapata msiba, umefiwa na mkeo au mwanao kafa, turubai weka chumbani kwako, maana ndio nilikupangisha. Mimi nimekupangisha chumba, sikukupangisha nyumba.
Hiyo bahati nzuri, bahati mbaya hiyo.
Bahati nzuri kwako itakuwa. Tumefanya vizuri, maana si michango itakuja. Tumefanya vizuri jamani. Kwa hiyo hapa kikao kuanzia sasa hivi kivunjike. Tumeelewana? Hakuna kikao hapa. Inaonekana kikao kitu.
Na mke wangu tunamsifia huyu mtu, mtu mzuri. Huyo mfadhili ambaye amefadhili nani chumba mtoto wangu ndio huyu, kampa chumba cha wageni.
Ndio huyo, ndio huyo.
Sasa anabadilika badilika.
Sasa basi. Mwambie kitu.
Eh.
Rejea kazi yako ya ulinzi. Njoo tukae wote kule usiku.
Sasa sijui ana sharubati buda, sijui anavuta hata sijui baba mwenye nyumba yangu.
Kama sio sharabati buda basi pengine tayari ana zaruba nne kichwani zinamsumbua bwana. Mimi natoka zangu bwana sasa.
Bwana, nenda bwana.
Haya bwana.
Mbona sikuelewi?
Mama, mimi sitaki tena kulala kule basi.
Eh? Hutaki tena kulala kule kwenye chumba cha wageni ambacho umepewa mwanangu, uje nafasi upumzike? Hutaki?
Sitaki tena kulala kule basi. Yaani sitaki.
Sikiliza Wandema, nikwambie. Najua hakuna kitu cha raha cha moja kwa moja, lakini wewe mwenyewe si unakumbuka jinsi tunavyoteseka, baba yako anavyohangaika, eh? Anakwenda kulala huko mapamba nje, harudi mpaka wewe umeamka, eh? Alafu sasa isitoshe wewe mwenyewe huwa unafikia mahali unasikitika, unamhurumia baba yako. Leo umepata hifadhi mwanangu, hutaki, unasema urudi kule kule tuje tuanze tena moja.
Mama, mimi nakumbuka yote hayo. Sina hata moja nililolisahau katika kichwa changu. Ila mimi kulala kule basi sitaki.
Mchana raidhaka, ukitaka tu kubadilisha nguo mpaka uende chooni, eh? Umesema siku labda una homa, lazima labda uje ukae barazani, hamna sehemu hata kupumzika. Leo adhabu ile ilishaondoka, yani kiasi ilipungua. Babako siku hizi anaweza kuja mchana akapumzika, usiku akitoka tu kwenye kaa saa 2 kamaliza tu kuswalisha anarudi kulala. Leo amerudi yale yale kule huko kwenye lindo, hatujui kama atapata tena nafasi, hatujui kama atakataliwa, kwa sababu alishaaga, walishalimaliza swala la huko.
Babangu alikuwa ameshaanza kusahau, lakini inabidi tu mimi nirudi kule mama, basi sitaki. Nielewe.
Kwani huwa unaweweseka au unakabwa na jinamizi? Mbona hutaki kusema Wandema?
Sawa mama, lakini ndo hivyo inabidi unielewe, mimi tena sitaki.
Wandema, kuna neno unanificha. Na kama wewe hutaki kuniambia mimi mama yako siri hiyo ambayo wewe unayo, unataka kumwambia nani?
Unaona raha kabisa. Eh? Mm. Mimi nyinyi kwani hamsikii? Mimi nyinyi nimewapangisheni chumba, sijawapangisha. Si nimewaambieni? Mmekaa pale mnaambia vikao sitaki kwenye nyumba hii. Nyinyi mmepanga mahali pamoja tu. Sio mnajitawala nyumba yote kila mahali kama kwenu. Hivi mimi mkikaa kule chumbani kwenu nishawahi kuwafuata kuwauliza? Kwani hamwezi kukaa kule chumbani kwenu mpaka mkae pembeni pembeni nani kwenye vibaraza au wapi? Hivi mnajua hii nyumba mimi nimepata ugumu gani kuijenga? Kwanza huyu jamaa yako yupo, sijui ndo mumeo, sijui nani wako, sijui yupo.
Yupo ndani amepumzika.
Apumzike, kupumzika atapumzika. Yeye mtu apumzika hata 200 hana. Kani amshie huko na shida naye.
Anakuja.
Salamu alaykum.
Bwana, mnawadai kodi eh?
Kodi ya miezi miwili.
Mtanilipa lini?
Ah, bado tukijaliwa tutalipa tu. Sisi tupo.
Kwa hiyo hata mwakani.
Ah, hamna.
Yaani nyinyi mnakaa tu ndani mnafikiria nini? Mnafikiria hii welfare hii? Mnafikiria social welfare hii eh? Ustawi wa jamii mnafikiria hapa. Hii nyumba mimi nimepata tabu nayo, hamjui kama nimeua mtu, hamjui nimekaba, hamjui nimefanyaje mpaka nimejenga nyumba hii. Hivi kwa nini nimeshindwa kuthamini hicho kitu? Eh? Sasa hapa kuna mambo haya. Jambo moja. Kwanza kodi nimepandisha. Ili halihusiana na mambo mawili. Kodi imepanda. Umeelewa sio? Kodi imepanda. Sasa hapa kuna mambo mawili. Jambo moja, nataka kodi ya mwaka mzima.
Sasa Swaiba, sisi kodi ya mwezi mwezi tu tia maji tia maji. Hii ya mwaka hii mimi naipata wapi?
Unamwambia nani sasa? Kwani mimi ndio niliwaambieni mje kukaa mjini hapa? Kama hamwezi, jambo la pili, na wasameeni miezi miwili hiyo, kesho kutwa nataka chumba changu.
Ili moja liko ndani ya uwezo wetu ile.
Lipo.
Ili ya kurudisha chumba tusamee kodi ya miezi miwili.
Rudisheni. Rudisheni. Kwa nafikiri mimi napata faida gani? Mimi sipati faida yoyote. Yaani mimi nawatendeni wema, mnashindwa kuangalia wema niwatendea, mnashindwa kujua mfanyeje ili na mimi ni sawa sawa. Yaani hamwezi kujua, hamwezi kulipa wema. Eh? Hata kulipa wema tu hamwezi, yaani vitu vidogo vidogo kabisa. Nyinyi hamwezi kufikiria mimi nataka nini? Yaani mnashindwa kujua kama hamwezi, kesho kutwa nataka chumba changu.
Sawa bwana.
Mimi sipati faida yoyote bwana, nasulubika tu bwana. Shida hata kunisaidia. Hata mambo madogo madogo tu mnashindwa kuyani.
Sasa umeshatuambia.
Panganyika nini?
Jali.
Ah, poa, karibu sana. Poa. Pole Wandema. Poa. Mjini kutamu.
Hizo ndo habari mwanangu. Kwa hiyo kuanzia sasa babako amesema ujiandae, safari turudi kijijini.
Mimi nimewasikia mnaongea tangia jana baba kwamba wewe kuna safari ya kurudi kijijini, ila mimi mama kurudi kijijini bado. Mimi bado nipo hapa hapa mjini.
Sasa mwanangu, unayatafuta makubwa. Unatafuta makubwa, Wandema unayakoroga. Na ukishakoroga ujue kuyanywa. Mjini hapa sisi wazazi wako tumeshindwa, tunaamua kuondoka. Haya, wewe ubaki hapa. Kama kumbe ulikuwa na uwezo wa kulipa kodi, wa kuweza kukaa mjini, kwa nini usiongeze chumba tukakaa? Tunakaa tunajiadhibu kiasi hichi.
Sio kama mimi nina uwezo wa kulipa kodi mama, ila mimi nimeongea na rafiki yangu pale Tishi. Ameniambia hakuna matatizo, tutaishi tu vizuri. Amenipokea kwa moyo mmoja, wala hakuweka hofu yoyote moyoni. Kwa wala usiwe na wasiwasi, mimi nitaishi tu hapa.
Tishi huyo ndo nani kwanza?
Mdada wa pale kwa mzee Uledi pale, rafiki yangu anaitwa Vintishi.
Lakini hapa mjini ujue shule. Hapa mjini shule mwanangu. Mjini hapa pana meno, pana meno, panauma hapa. Twende zetu mwanangu. Kwanza mimi nishakuzoea kukaa hapa mimi wewe peke yako, afu mimi nirudi kijijini peke yangu. Mimi najisikia vibaya kama nini.
Sikiliza mama, nikwambie, nyie hapo mlipo yani kurudi kijijini sawa sawa, lakini sio mimi, kwa sababu nyinyi umri wenu unaruhusu hata mkienda kulima kule. Sasa mimi kijana kama mimi kijijini naenda kufanya kazi gani? Nitaenda kufanya maisha gani kule unavyofikiria? Kwanza mimi nimezoea kuishi hapa mjini, sasa mimi na kijijini wapi na wapi?
Sasa unataka kuniambia huko kijijini huko hakuna wasichana? Kuna wazee watupu wamekaa huko wanalima.
Yaani hamna shida mama, mimi nitaishi tu.
Ah, sisi tunajiandaa muda wote kuanzia sasa tunakuwa pesa.
Sawa.
Nimekuja mjomba hapa hamna mtu.
Ndio.
Nikaangalia juu pale, ikabidi nikakuta kijana vipi nikakinywa nikasema nikae hapa.
Ah, kweli mjomba, kweli sterlingi. Da, mpaka umejua mkweke unapokaa. Da, kweli. Alafu mbona mjomba ujio wa ghafla sana huu?
Sawa mjomba. Ghafla mjomba shida.
Mm.
Shida mjomba ndio inifanya nilete ghafla.
Du.
Shida yangu mjomba kule mjini kule.
Mm. Eh.
Tumeongezewa kodi na mwenye nyumba.
Eh.
Sasa kibaya zaidi kaongeza kodi, anataka kodi ya mwaka mzima.
Ai vita.
Mimi hali yangu mjomba sasa hivi maji maji. Kodi ya mwaka mzima imenishinda. Nikaona bora nirudi kijijini.
Kweli.
Sasa kijijini narudi vipi? Mimi kijijini sijawekeza huku. Unaona, nilijisahau kipindi kile nilikuwa mjini mjomba, lakini nikaona hapana.
Ndio.
Mtoto dada yupo kule.
Sasa.
Mtoto dada kama yupo. Na basi na mimi mjomba wewe vile vile mamio mie.
Kweli.
Nikaona bora nije kuombea mjomba kichi kibanda basi niachie na mkweo tukae kae, wewe tafuta sehemu nyingine kwanza.
Eh.
Afu uko mbele tutajua tunafanya fanya nini, mimi sitajenga baadaye huku huku.
Ah, sasa mjomba, hilo sio tatizo mjomba. Sababu mjomba, yani hapo umeandika umepata.
Sio.
Mimi kitu ninachokitaji wewe mjomba, mimi siwezi kukupinga hata kidogo.
Ete.
Najua wewe ndo mama yangu.
Unaona mjomba eh?
Ehe.
Mjomba mimi nashukuru bwana. No bwana, kweli kweli mjomba hapa nimepata.
Sasa
Mama yako bwana kakuachia roho nzuri, ndio ulisi huo.
kweli ulisi
Sio ulisi wa mali unang'ang'ania tu. Unang'ang'ania ulisi wa nani kama huo ndo mzuri huo.
ndio.
Wa roho nzuri huo. Ulisi wa roho nzuri kuachiwa?
Sasa eh.
Ah, unapata raha mustarehe. Basi mimi nashukuru bwana, mimi mjomba wako mimi ndo mamio.
Ndio. Sasa
Kwa hiyo mjomba bwana mimi nimefurahi. Sasa mjomba kuna kitu kingine.
ndio. Mhm.
Sisi hapa tukija kwa mimi hapa hakuna chochote ambacho tunaanza kulima.
Mm. Ndio.
Lakini kuna mambo ya sukari hapo. Na bwana kuna majani ya chai na vitu vidogo vidogo.
Ndio. Naam.
Sasa mjomba usisite hapo kutupitishia pitishia.
Ah, mjomba, mimi nitajikuna ninapoweza. Hilo halina tatizo. Yaani hapo andika umepata.
Basi mjomba sawa.
Hapa bwana, uwanja wako hapa kwako.
Ndio.
Masaa 24, muda wowote utakapoweza kuingia hapa wewe mjomba, wewe fika, mimi nipo tayari kukupokea.
Basi mjomba mimi nyumbani nimetoka kule. Nimetoka hivi hivi, sijatia hata kitu nani tumboni.
Basi ngoja mimi niangalie pale ndani mule. Naona kutakuwa labda kuna viazi vili vitatu nimevichoma mule. Nimevifurugusa kuja kupata nani unywa maji. Hapo mjomba.
Basi fanye mpango, baadaye nitafute dafu.
Ah, vitu vyote umepata mjomba, si ushakuja shamba.
Wacha mimi nijilaze hapo.
Ah.
Haya mjomba.
Mjomba. Nimefurahi sana ujio wako mjomba.
Au sio mjomba? Kama unavyojua hapa tumepandishwa kodi. Na mwenye nyumba anataka kodi ya mwaka. Imetushinda. Tumeamua turudi kijijini.
Lakini mama yako alipokuambia baada ya kwenda kijijini, nasikia wewe umekataa, umesema utaishi hapa mjini. Eti ni kweli? Au mama yako alisikia vibaya?
Yaani mama alivyoongea ndio hivyo hivyo, wala hajakosea. Mie sirudi kijijini. Nitaendelea kuishi hapa hapa mjini. Nyie nendeni tu.
Sasa mwanangu Wandema, wewe unataka kuishi mjini. Unaishi vipi hapa mjini? Unaishi kwa nani? Sisi watu wazima tu tumeshindwa kulipa kodi hapa. Tunaenda kijijini. Wewe mtu mdogo wewe, una kazi, una bazi. Unaishi vipi hapa mjini?
Alafu Wandema, mimi namshangaa kitu kimoja mwanangu huyu. Inafika mahali wala simuelewi. Kumbe wewe ulikuwa una uwezo wa kuweza kuishi hapa wewe mwenyewe kwa nguvu zako. Hivi kwa nini uwezo huo usingeuonyesha ili tukawa tunaishi salama hapa?
Na kama hicho chumba kupanga, asingepanga sasa hivi. Tangu kipindi hicho wakati mimi hapa nalala mapamba nje, eh? Tunalala chumba kimoja watu watatu, tunalala kwa zamu. Kwani usipange kipindi kile? Kama unayo hela hiyo. Haya, unaenda unakwenda kupanga wapi?
Mimi nitakaa hapo kwa rafiki yangu.
Kwa rafiki yako. Nikwambie kitu kimoja. Usitake kuishi kama watu wanavyoishi hapa mjini hapa. Mjini hapa kila mtu ana mipango yake bwana. Eti kwa sababu rafiki yako anakaa mjini basi na wewe utaki kwenda kijijini eti na wewe ukae mjini. Sio kweli.
Kwani tatizo lenu kitu gani? Au mnanihofia nini? Mimi ni mtu mzima sasa hivi, niacheni mwenyewe nianze maisha yangu. Rafiki yangu ni mtu mzuri tu, amenipokea kwa moyo mmoja.
Wandema, wewe mtu mkubwa sasa hivi ushakuwa kuliko sisi. Sisi watu wazima tunaushindwa mji, tunaenda zetu. Alafu kama nilivyokuambia kwamba usitake kuishi watu wanavyoishi eti kwa sababu uko mjini mtu na mimi nifanye hivyo hivyo. Mimi baba yako nilivyopata zangu za kustaafu nilitaka niishi kama watu wa mjini wanavyoishi. Hayo sio maneno nakwambia, lakini inabidi nikwambie leo. Nikawa mimi sishikiki. Starehe kwenda mbele. Eh? Hao kina mama wanamaanisha wanawake mimi. Kila aina mimi nilikuwa nao. Mamako nikamwona Solote binti waziri. Lakini mwisho wake wapi? Nimebaki hapa sina chochote. Oe hai, sala wala bala wala. Sina mbele wala nyuma. Sasa wewe mwanangu, mimi sikuombei dua baya. Lakini huku ndiko kwenda siko.
Mimi simshangai huyu mtoto.
Oh.
Huyu kafuata akili zako. Si uliyofanya wewe ndo anayofanya yeye sasa hivi.
Sasa huko ndiko kwenda sio. Mimi akili zangu ziko vizuri tu. Isipokuwa mambo yale yameteleza. Kwa maana hiyo mimi mtoto wangu namkanya naye asiteleze kama nilivyoteleza mimi. Tuache hayo. Au kwa sababu nimetaja nilikuwa naye chungu mzima. Kipindi kile usinisamee mke wangu, ila nataka nimwambie mtoto ajue kwamba matokeo. Unaona? Vitu vingine vizuri vya kuambia watoto inabidi usifiche, umwambie ukweli.
Sisi twende zetu. Lakini na huyu ulipopita ndo atapita humo humo.
Mama, sisi tunaondoka kesho Mungu akipenda. Tunakwambia dua kwa rafiki yako kae salama, lakini marafiki hao mji huu Mungu akuongoze basi. Oh, haya, tumesikia. Nenda kufanya shughuli zako.
Au umehairi tutaondoka mwanangu.
Aka, siondoke.
Wandema? Wandema? Abe. Njoo. Okay, sawa. Shemeji yako huyo. Huyu rafiki yangu anaitwa Wandema, nipo naye hapa na nitazidi kuwa naye. Kwa hiyo ukipita hapo kama una mizigo yote ukimwachia, atamfikishia.
Oh. Safi, imekuwa vizuri sana kumjua. Au sio?
Okay.
Itakuwa vizuri kwamba kumpata mwenzako kuwa naye, kupiga piga story nini?
Ni kweli.
Au sio? Safi.
Anaitwa Marion.
Okay.
Unaweza kumuita Las. Mimi natoka. Ila leo sitorudi, nitakuwa huko. Kwa hiyo nakuomba tu uwe makini. In case kama unataka kutoka unaenda dukani, gengeni, funga zako mlango fungue nayo. Si unajua mjini hapa? Kwa hiyo kuwa makini. Sawa?
Poa shemeji basi tuonane, au sio?
Bye.
Haya.
Nakuuliza wewe vipi hapa? Umeniacha wapi? Eh? Una hema unataka kushusha mlima ama vipi?
Sikuacha nyumbani. Sikuacha nyumbani.
Hapa unamfuata nani?
Si nimekuja kwako jamani.
Mimi si umeniacha kule?
Ah, sio tatizo.
Sasa tatizo una nini na huyu dada humu ndani? Kwa hiyo kukutambulisha jana, leo umeamua tena uje hapa. Wewe unanitafuta wewe. Kule mimi umeniacha kwa sababu zipi? Na hapa umekuja kufanya nini?
Kwani mimi tatizo kuja kwako?
Aha, tatizo mwenyewe sipo hapa, umeniacha kwako. Hapa umemfuata nani?
Sasa nimekuja kunywa maji mimi.
Kunywa maji maduka niko hujaona maji? Kumbe wewe mkosefu wa adabu eh? Una nini na huyu WANDEMA?
Nani huyu?
Ehe. Aha nini?
Mimi shida naye gani?
Naomba uende. Kipindi wewe unatangulia, huyu mjinga mwenzio huyu, malaya mwenzio huyu asiyefugika, naye atakufuata nyuma. Toka. Fanya natoka, mimi sitaki mazungumzo mengi na wewe.
Mimi ongezeni sauti sawa?
Dada, habari yako?
Safi tu kaka.
Mbona unaonekana kama mtu mwenye mawazo? Una tatizo?
Nimefukuzwa humu ndani ninapoishi.
Hapa ni kwa nani yako labda?
Hapa ni kwa rafiki yangu.
Tatizo nini mpaka kakufukuza?
Matatizo tu kakangu, si unajua wasichana tena.
Basi sawa. Mimi nitakusaidia. Sawa? Na kama kweli kakufukuza bila tatizo lolote, mimi niko tayari kusaidia.
Nitashukuru kwa hilo kakangu.
Sawa? Lakini ninachokihitaji ni uaminifu kutoka kwako, sawa?
Sawa.
Na utaniambia tatizo ni nini labda unachokihitaji labda, sawa?
Sawa.
Nitakusaidia.
Sawa.
Umeelewa? Ila ningependa kukuuliza lengo na makusudio unayotaka kuwa unayahitaji, sawa? Kwa nisije nikakuchukua alafu mwisho wa siku kumbe ukawa una mambo yako binafsi. Unanielewa? Kwa nitahakikisha ninakusaidia kadiri ya uwezo wangu, lakini kama nilivyokuambia, ninahitaji uaminifu na mimi nitahakikisha ninakusaidia wewe.
Ndio. Sawa kaka.
Sawa. Basi sawa, twende, mimi nitakununulia hivyo vitu.
Ndio mjomba. Bwana nimekuja nyuma huku shangazi yako anapika huko moshi mtindo mmoja.
Du, kweli. Na wewe tena mambo ya moshi bado hujazoea zoea.
Alafu sasa unamwambia nenda katafute kuni, yeye anachukua makuti anaingiza kule. Sasa wewe hiyo chakula kina pesa ngapi makuti?
Ah. Hapo tena makuti. Unajua makuti sasa na petroli.
Ndio bwana nikaona bwana nije huku nipumzike pumzike kidogo.
Sasa
Nipokea na huo moshi.
kweli.
Mjomba vipi? Huo mzigo wangu?
Mjomba ndo mzigo wako. Kama nilivyokuambia mjomba, najikuna ninapoweza.
Ndio mjomba. Unaona majani ya chai, naona sukari.
Mm. Bwana sukari, majani ya chai ndo kama hivyo.
Mjomba bwana mimi nashukuru.
Sasa
Unajua mjomba kule kile na heli. Alafu kama wazazi wako mjomba wapo duniani, alafu unafanya mambo mazuri ya kuwafurahisha wale waliokuwa nao, na maana ndugu zake.
ndio. Yeah.
Kwa hiyo dada roho yake inakunjuka kule. Na wewe Mungu anakujalia.
Ah, kweli inshallah.
Kwa hiyo mjomba naye mambo yako kwenye okay, wafanyie wema watu wengine na sisi wajomba zako.
Inshallah. Inshallah.
Uwe na moyo huo mjomba.
Haya mjomba, bwana ndo hivyo. Mimi sina muda wa kukaa kwa sababu si unajua tena mimi mizunguko yangu. Nataka niende huko bondeni huko. Kuna sehemu pale kuna mabosi wanataka kuja kuleta pesa pale. Kwa hiyo nimeshakata mkuza tangu jana. Kwa hiyo nataka leo nikafanye biashara nipate nundo.
Mjomba nimesikia wewe dalali au hilo shamba la kwako unataka kuuza?
Mi dalali sio shamba langu, mi kazi yangu dalali hapa hapa kijijini ukitaka viwanja. Sijui nyumba, vitu vidogo vidogo vyote hapa ni kijijini mimi ndo mtaalamu wake. Hamna tabu hiyo, mimi ndo namaliza shughuli zote hizo mjomba.
Siku hizi maendeleo mpaka vijijini madalali wanakuwepo. Sio mchezo.
Kweli mjomba, siku hizi hakuna ambacho kitu kidalaliwi mjomba.
Basi mjomba ukifanikiwa usisahau basi japo sigareti.
Ah, sigret. Hamna tabu kuhusu cigarette mjomba. Ah, mimi najua hapo nitakuletea pakiti yako la kali mjomba. Hamna tabu hata ukitaka ugoro.
Ugoro hapana mjomba.
Ah, ugoro ulaji.
Ugoro hapana.
Ah, kama ukitaka ugoro ningeenda kuchukulia hapo hapo.
Sigareti tu mjomba.
Yeah. Haya.
Ugoro ule mtihani ule. Maisha mjini kijijini.
Nadhani nishakuonyesha tayari sehemu ya kupikia. Nadhani tushaijua tayari. Sasa kuna kitu kingine ambacho nataka nikwambie. Unaona ya maua haya, kwa unavyoyatazama yanapendeza, si ndio? Na hata binadamu jinsi alivyo.
Ili apendeze na aonekane kwamba ni binadamu, lazima kuna baadhi ya malisho ayapate. Naelewa. Haya maua mimi ninavyokuwa nashinda hapa nyumbani najitahidi sana kuyamwagilia maji. Yaani haya kukosa maji ni bora mimi nikose chakula kuliko haya maua. Sina nielewa. Kwa ninachokusisitiza ni kwa ninakuomba jaribu kuhakikisha maua yanapata maji na bomba lile pale. Utakuwa unachukua maji pale unamwagilia, mpira upo. Sina nielewa. Na kuhusu gari tafanya usafi, lakini nadhani nitakuonesha siku nyingine tutajaribu tutafanya kabla zaidi ya hapo. Sina nielewa. Na kuhusu masuala ya chakula. Chakula wewe usiwe na shaka sana kwangu mimi, sawa? Kwa sababu mimi nakula siku moja moja, sio sana, sawa? Kwa utakuwa unakula, unapika chakula chako, unakula, wala usiwe na wasiwasi kwamba kaka hayupo, sijui nimsubiri, kula, sawa? Naomba uwe na amani katika moyo wako. Sina nielewa. Ulisema unaitwa nani vile?
Wandema.
Wandema. Maana ni jina gumu kwa sababu kila nikijaribu kuitafakari linanitoka.
Kawaida tu.
Sawa. Ila kuna kitu nataka kuzungumza.
Mimi nashukuru sana kaka. Unajua ilifika nusu mia ya kukumbuka hapa mjini. Ila nashukuru umenipokea, umenileta nyumbani kwako kama ni ndugu yako. Unajua si Waislamu wote ni ndugu. Kwa hiyo na mimi nashukuru kwa hilo, umenipokea kwa moyo mmoja na nitaendelea kukushukuru sana kwa sababu mimi wazazi wangu hawapo hapa mjini. Kwa hiyo kama si wewe ilibidi mimi niumbuke tu hapa.
Hapana. Kwa kumshukuru ni Mwenyezi Mungu. Kwa sababu pengine angekuwa si Mwenyezi Mungu tusingekutana. Kwa Mwenyezi Mungu ndio naye anayejua, sawa? Kwa mimi naomba usinishukuru sana na tuendelee kuishi na tutazidi kuishi kama ndugu, sawa? Kwa hiyo kuwa na amani katika moyo wako, sawa? Na kama kuna kitu unahitaji kuniuliza niulize.
Mjomba.
Ah. Mjomba.
Ah, mjomba.
Vipi hali?
Salamu alaykum.
Wewe mtamu vipi hali?
Salamu, shikamoo.
Marhaba. Da, mjomba mimi nashukuru kweli yani. Yaani unazunguka lazima uje kuniangalia mjomba wako.
Lazima nije. Sababu najua wala mjomba wewe hapo bado mgeni.
Ndio vizuri. Kweli.
Hujapaelewa elewa vizuri. Lazima niwe nakuja hapa kuangalia mambo yanaenda vipi.
Kweli mjomba. Ah, unafanya vizuri mjomba. Ba, karibu.
Ah, asante mjomba.
Karibu ndani.
Ila mjomba nimekuja na kuna jambo nataka nikufahamishe.
Niambie tu mjomba.
Mjomba, umekuja kijijini hapa, mimi nyumba nimekuachia. Nimehama. Na maana mimi naenda kukaa huko ninapojua mimi mwenyewe.
Ndio.
Sio kama napenda. Chengine, hii swala la kuletea asubuhi sukari, mchana, usiku, mchele, sukari, majani ya chai, sijui chumvi, vitu vidogo vidogo vyote kila siku anitegemea mimi. Mjomba, mimi kwa maisha pia nishachoka.
Na ile kila siku ile kuja nenda rudi nenda rudi kweli sio vizuri. Wewe leta kwa mpigo, leta sukari kilo 3 na vitu vingine kwa wingi, basi hata wiki unakaa na bwana uonekane.
Yaani ninaposema hivyo nimechoka, yani kwamba swala hilo sasa hivi nalisitisha. Kwamba sasa hivi da hali mbaya sana. Ila kwa mambo mengine safi, wewe utaingia humo shambani, utavuna unachokitaka, miogo, sijui kisamvu, matembele, wewe chuma tu. Lakini katika vitu hivyo mimi mjomba sasa hivi bwana kidogo inatakiwa uanze kujichechemea chechemea mwenyewe. Na kumbuka mjomba, mjini kule ulikuwa na maisha mazuri tu na kazi yako ilikuwa ni nzuri tu. Ingawa kama ingelikuwa unajimekimeki unapata shilingi 200 300 unaniletea mimi huku, ningekutengenezea mazingira ya shamba ambalo sasa hivi wewe usingekuwa unapata tabu. Yaani ungekuwa unakuja sasa hivi leo ungekuta kisamvu kipo kizuri, matembele, mchicha, mambo yote hapo safi.
Sasa mjomba, habari hizo tuziache hizo. Kwanza kumbuka kwanza maneno hayo unaosema hayapendezi. Sio wakati wake mimi kunilaumu. Maneno kama hayo mimi mtu mzima ndio nakwambia wewe ndio swah inasui hapo. Lakini sasa wewe mtu mdogo kuja kuniambia mimi asui haipendezi na kama vile labda kama unanisimanga au unaninyanyasa. Kwa hiyo mjomba nataka kuniambia sasa hivi ile sukari iliyokuwa ndani na vitu vya ndani fikisha ndio basi.
Basi.
Sasa mjomba ukisema hivyo unakosea. Na bwana kumbuka mimi mjomba wako. Na bwana mjomba ndio mamio. Mimi mamio.
Ndio na mimi nafikiria mjomba, naye pia ufikirie.
Mamio mimi.
Ufikirie sema mjomba mimi nawahi.
Ah, mjomba nifikirie mjomba mara mbili ya mawazo sio masomo mazuri mjomba wako mimi.
Nitakufikiria mjomba, lakini naye pia ufikirie.
Mamio mimi.
Najua mjomba, lakini naye ufikirie.
Yaani nakumbuka sana maneno ambayo aliniambia Boni siku ile. Sijui ningemkubalia. Lakini hata ningemkubalia angeniona tu mimi malaya au kicheche. Ningekubali. Saizi mimi ningekuwa mke katika nyumba hii. Yeye mume na mimi mke. Mapenzi moto moto saizi. Hata tabu hizi zote zisingenikuta za kung'olea, kufagia. Mimi ningekuwa mama mwenye nyumba kwenye nyumba hii. Au sijui ndio sikio la kufa halisikii dawa. Kwa kuwa wazazi wangu mimi maisha yao ya kijijini. Unajua Bwana Mungu akishakuweka kundi la zilo basi ujue wewe zilo tu. Huwezi ukafanikiwa, lakini sikati tamaa. Sijui kishampata mwingine wa kumuoa. Na imani kama kweli moyo wake umekufa kwangu, basi utakuwa kwangu tu, huwezi ukabadilika ukaenda kwa mwingine. Boni, maneno haya nayoongea hapa yanatoka moyoni mwangu. Kama kweli upo na mimi kwa moyo mmoja, nahisi ipo siku utakuwa we mume na mimi mke. Mwisho wa siku tutaitwa baba na mimi mama. Hilo ndio lengo langu, sio lingine.
Mama Neema. Ah, wageni ndio hao, umeona?
Karibuni jamani.
Asante.
Karibu sana baba.
Nashukuru, nashukuru.
Karibu, nakuona umetujia na mgeni hapa.
Baba na mama, huyo ndio mkwe wenu mtarajiwa, ila kwa jina atajitambulisha mwenyewe.
Karibu.
Mimi kwa jina naitwa Boni Matiku. Na nimekuja hapa kwa lengo moja tu ambalo nimeona linifikisha hapa. Kwanza ninashukuru kuwafahamu kwa sababu hata mimi mwenyewe pia nilikuwa natamani sana kuwafahamu zaidi. WANDEMA, sijui nizungumze nini, yani sijui nizungumze nini kwa sababu naona furaha kwenye moyo wangu kuwaona wazee wako. Nashukuru sana. Kwa hiyo mzee wangu, lengo kuu ambalo limenileta hapa ni kujitambulisha kwenu na ili mradi niwafahamu.
Lengo langu kwamba nahitaji kumuoa binti huyu.
Karibu sana kwanza tukwambie, na sisi tumefurahi wewe kufika kijijini kwetu hapa na mtoto wetu. Kumbe ndio maana mama kipindi kile tunataka kuja huko kijijini, wewe unakuwa unagoma goma, hutaki kuja. Kumbe sababu ndio ilikuwa wewe unamzuia asije huko eh.
Hapana.
Sawa, basi mimi nafikiri hatua moja ndio hiyo umeianza kuja kujitambulisha kwetu. Hatua nyingine inabidi sasa ndio muwe mke na mume, ndio jambo zuri. Lakini mambo ya kukaa kaa kaa tu haya hana maana yoyote. Familia yenu inabidi ianze sasa, na sisi kama sisi tunaanza kutoa baraka zetu kwenu ili jambo liwezekane. Au unasemaje mama Wandema?
Sawa, kwanza mimi nimshukuru tu Mungu, lakini pia Mwenyezi Mungu ajalie wepesi juu ya haya. Kama leo amekuja tu kutambulishana kama mtu na mchumba wake, basi siku moja tuje tuwapokee kama baba na mama, yani mtu na mkewe. Hilo ndo hasala furaha tunaoliomba.
Nafikiri umemsikia mama yako jinsi anaongea eh?
Ndio, mimi nimemsikia mama na nimemsikia vizuri sana. Ila kitu ambacho nilikuwa napenda mnipokee tu kama mtoto wenu. Na mimi maisha ya kijijini ninayafahamu, naona. Na kama labda kutakuwa na labda na mashamba ambayo nyinyi mnayo, nitajaribu kuleta angalau hata matrekta yaweze kuwasaidia kwenye kilimo. Kwa sababu sasa hivi kilimo cha mkono kimeshapitwa na wakati. Kwa hiyo nitaleta matrekta yatawasaidia.
Tunashukuru bwana, tunashukuru sana. Tunashukuru sana. Sasa Wandema, nenda pale katika mchungwa ule. Naona bwana pale kuna mchungwa wa wageni, machungwa kimatamu, peleke pale. Na nitamwambia Haruna aje kumwangulia madafu. Naona kuna madafu mmoja mtamu vile vile pale. Angalia angalia manasi manasi. Chochote kile unachokiona kile fahamu mgeni, mchukulie chukulie anze kula ili ajue shamba ndo nini.
Lakini baba haina tatizo hiyo. Sababu si hapa tuko mpaka jioni. Kwa hiyo sisi hata tukifika saa 5 ya usiku tunafika nyumbani kwetu, hamna shida.
Basi nenda kapumzike naye ndani.
Haya.
Karibuni, karibu sana baba.
Haya, asante. Haya.
Sasa pale mimi nitaka niwe mkali kwanza. Hivi suruali uvaa vaa hivi nitaka niwe mkali. Kumbe kama una kitu una ukali nao unapungua eh? Kwa sababu gani mimi ungekuwa mkali na neema zote hizi tungezipata. Sisi jembe tulikuwa tungeweza hata kulishika. Na sasa hivi ndio hatushiki kabisa eh?
Haya kwanza yaache. Haya kwanza yaache visuruali vitu gani, tuangalie haya
Mwache avae tu kama mwenyewe ndo haya. Mwache avae tu. Hataki vaa vile mpaka humu vile maji si.
Wandema.
Nipo.
Za masiku.
Safi mzima.
Mi mzima Wandema, sijui wewe.
Mi mzima.
Mbona nakutafuta mimi sikuoni Wandema?
Mimi niko mtaa huu huu. Tena katika mji huu huu.
Nakutafuta mwenzio nahangaika naulizia huku na kule Wandema.
Shoga yangu afadhali nilivyokuona. Mwenzako nataka niolewe mwezi ujao.
Wandema, unataka uolewe wewe?
Tena na kadi yako ningekuletea, ila kwa kuwa tu nilikuwa sijui wapi. Unajua tena tumepotezana muda mrefu mimi na wewe, lakini mradi tumeonana rafiki yangu, nitakuletea ni special kadi yako.
Sawa, kila la heri. Ila na mimi nilikuwa nakutafuta na langu na neno la kuzungumza na wewe Wandema. Kiukweli mimi mwenzako Wandema, naomba tu unisamee, tena unisamee haswa kwa lile nilokufanyia. Najua nimekufanyia ubaya mzito tu rafiki yangu. Nisamee, binadamu kuna kupitiwa. Mwanaume mwenyewe yule nimeshaachana naye, mwanaume si chochote, si lolote, yani ni baba bure. Yaani bure bure mtupu yani. Yaani katugombanisha mimi na wewe rafiki yangu. Nisamee mie mwenzio Wandema. Hivi nilikuwa natamani nikuone kokote, nilikwambia Wandema rudi tuishi wote, rudi tukae, lakini nitakupatia wapi? Maana nakuja kukuona Wandema unaolewa.
Usijali rafiki yangu Tishi, unajua binadamu duniani kuna kukosa na kuna kukosewa. Kweli mimi kama ulinikosea au kama mimi nilikukosea, ila yote yameisha. Kwangu mimi moyo wangu mweupe.
Basi mimi nashukuru kama umenisamee ndugu yangu. Mimi niseme tu asante na hongera. Mungu tu asimamie katika ndoa yenu.
Usijali shoga yangu, kama kawaida.
Haya. Poa. Jamani.
Bwana wewe.
Namba.
Mimi nimekuita. Kwanza vipi lile shamba ushanunua?
Ile shamba bado kuna mambo fulani tunayatengeneza, lakini yatapokuwa yamekamilika na imani itatimia.
Sawa sawa. Sasa bwana wewe una mafanikio.
Lakini kwenye mafanikio yako tatizo lako moja tu. Bwana, wewe unatembea bila shati, umevaa suruali tu, shati huna, kwa hiyo kifua kiko wazi.
Unamaanisha nini baba?
Tuchukulie mfano, wewe uko ndani umelala, umepatwa na homa ya ghafla, nani anafungua mlango?
Hakuna.
Basi anatakiwa awepo. Ushanielewa bwana?
Baba, bado sijakuelewa unamaanisha nini?
Yaani wewe unatakiwa uwe na mkeo.
Baba, mbona kama umeniwahi?
Nimekuwa hivyo, ushaoa?
Sijaoa bado, lakini nimeshaenda paka kwao, wazazi wake wananifahamu na muda si mrefu nitamleta hapa nyumbani.
Mimi ningekuwa mtu mwenye nongwa ningenuna, lakini kwa sababu sina nongwa na hili jambo jema, wala sina tatizo. Najua umeshakaa na wajomba na wajomba zako, mmefanya hili limefanikiwa sawa sawa. Sasa mimi nikutakia kila la heri kwenye jambo hilo, kwa sababu hilo jambo zuri sana na jambo la maana. Unaona? Kwa hiyo kimsingi ujitahidi hapo ndoa itakapokuwa sawa, ukae na mwenzio vizuri. Unajua kwa nini kabla ya pale mkioana tu, kwa nini unajua unapewa cheti?
Bado sijafahamu.
Yaani maana yake ingewezekana msichukue kile cheti. Yaani ingeambiwa baada ya miezi 6 mwende mkachukue kile cheti, ingewezekana msiende, kwa sababu baada ya mwezi 6, miezi 6 ile pengine mshaachana, au pengine ushaoa na mke mwingine, yule umeachana naye na mke mwingine ushaoa. Kwa hiyo kimsingi ndio maana unapewa nini? Unapewa cheti pale pale. Kwa hiyo somo lile linahitaji uvumilivu na linahitaji subira. Sio, umenielewa?
Nimekuelewa baba. Sawa.
Sasa Boni na Wandema, sisi bwana tunashukuru kwa hela uliotoa na shamba ambalo umetununulia.
No.
Mipaka yote nilikuonyesha ile. Pembe zote tatu zile, ya nne ndio inaishia hapa. Sisi bwana kwa binafsi tunashukuru. Shamba kubwa tumelizika nalo na bahati nzuri walimaji wao wamelima vile ambavyo ulivyoona unataka. Uzuri msimu wa makoroshi na mazao mengine unakaribia. Kwa hiyo itapokuwa tayari baba, tutakwambia na tutavuna mpaka hela tutapata tutakufahamisha nayo ili upate kujua.
Mimi labda tu niseme kitu kimoja kama baba. Hii nyinyi ni mali yenu. Mimi hainihusu. Chochote unachokipata mzee wangu hicho kinahusu nini, sio mimi tena.
Basi tunashukuru. Tunashukuru sana. Unajua watu wachache sana wale ambao wanatoa ahadi afu baadaye wakazitekeleza kama vile ambavyo walivyosema. Unaona? Wewe umefanya hivyo. Mungu akujalie sana. Mungu akujalie sana pamoja na wazazi wako huko Mwanza huko kina mzee Matiku. Unaona bwana vile vile awajalie kwa kuzaa mtoto ambaye mwenye kauli thabiti kama wewe. Unaona? Kwa hiyo tunashukuru sana.
Nashukuru sana mzee.
Mama Wandema.
Mimi jamani, sina la kusema zaidi ya furaha. Nina furaha ya kuweza kufikia haya malengo tu ambayo leo sisi tumeona na tumeshuhudia kwa macho. Mungu akusaidie, Mungu akufanyie wepesi kwa yale yaliyokuwa mazito.
Nashukuru.
Leo umeweza kutufanyia msaada huu, ina maana ushatustiri hapo, umetuziba. Lakini bado Mwenyezi Mungu akupe uwezo ili uweze kutufanyia hata kile kibanda tumalizie. Basi na sisi tuwe tumestirika wazazi wako, tujione nasi kama watu hapa duniani.
Asante.
Haya basi nyinyi kama zunguka zunguka mimi na mama yenu bado tunakwenda katika mpaka ule wa mwisho kule.
Sisi utafikiri tuko bichi huku baba.
Hamna shida.
Jamani, sasa hivi tunakuja.
Haya. Wamefurahi sana.
Yaani wewe acha.
Oh, baba. Shikamoo.
Mama.
Kwema. Karibu.
Shikamoo baba.
Mama baba.
Naona unapata chai kidogo.
Karibuni.
Ah, baba tunashukuru, tunashukuru sana. Karibu. Huyu ndo baba yangu. Ndo huyu nilikuwa nakwambia nitakupeleka kwa baba, huyu ndo baba yangu. Baba. Na hapo awali tulikuwa tunazungumzia swala la kuoa. Na ukawa unanisisitiza sana swala la kuwa na mwenzangu. Kwa hiyo mwenzangu ndo huyu.
Huyu
Ndo huyu.
mwanangu hapa mke umepata. Hapa mke umepata.
Asante.
Huyu mke peke yako wako.
Ah, baba huyu wa kwangu baba.
Peke yako. Mwaminifu huyu.
Huyu wa kwangu.
Yaani mimi nakwambia anaonekana mwaminifu sana. Sababu Huyu mwaminifu.
Baba, kusema kweli hata mimi mwenyewe pia nina furaha kwa sababu ni mwanamke wa kipekee sana, mwenye tabia nzuri, na mimi pia nimefurahi sana.
Hiyo heshima potelea kwa lakini huyu mwaminifu mno huyu. Umepata hapa baba.
Kwani baba unamjua?
Sasa anaonekana mtu mwaminifu anaonekana mwanangu. Na sisi watu wakubwa tumeshakaa sana na watu tunawajua hao watu. Wewe anaonekana mwaminifu sana huyu. Huyu wako peke yako.
Basi baba, mimi nilikuwa na jambo ambalo nataka nikwambie kidogo, kwa sababu naona baba unapika peke yako hapa nyumbani, unaandaa mwenyewe chakula. Kwa mimi nilikuwa ninaomba baba, wakati mimi ninaondoka huyu nimwache hapa kusaidia angalau siku mbili tatu baadhi ya kazi za hapa nyumbani.
Hata usimwache. Huyu unatakiwa ukae naye mwenyewe, usimwache huyu baba hapa.
Lakini huyu baba huyu ni mkweo, hata akibaki hapa hamna shida baba.
Ndio inasema usimwache kwa sababu usimwache aende naye.
Kwa vile umeamua, haya. Basi mimi ngoja niende msalani.
Haya. Wewe mtoto umenipa shida wewe. Wewe umenipa tabu sana wewe. Umemwambia huyu? Usimwambie. Hata siku moja, hata ukiwa na furaha vipi usimwambie. Liwe siri yako. Umesikia? Liwe siri yako.
Ehe, na wewe shoga yangu avintisha.
Safi tu.
Hatujaonana muda.
Amna, wewe ndio umekuja, lakini sasa sijakuona siku nyingi.
Acha ubabaifu bwana. Ina maana hata kuja kunisalimia unashindwa?
Kweli. Shoga yangu, mimi si unajua tena ni mtu wa mambo mengi.
Ah, mambo mengine umekuwa ngano, mara chapati, mara maandazi. Haya shoga yangu yote 9 10. Hakika kitendo ambacho wewe unachokifanya hata sio kizuri. Hapa mwenzio ulikuwa unaishi naye vizuri, kumfukuza mkuku mkuku, mwenzio kapata tatizo leo hii WANDEMA, hata kwenda kumpa pole unashindwa.
Sasa ndio maana nikampa mimi naumwa.
Basi kuna vingi tu ambavyo vinavyokupita. Ina maana hujui kabisa ule bwana wake WANDEMA alomtolea barua kama amefariki amepata ajali.
We mdomo utakuponza, usizushie watu mabaraa wewe.
Hivi havintishi, ina maana mimi sina akili nikae hapa au nitoke zangu huko ambao nilipotoka nyumbani kwetu nije mpaka hapa nje kuambia kama bwana wake WANDEMA amefariki? Nimdanganye kazi gani?
Kufa huko alikuwa anaumwa au kafa imekuwaje?
Mwenzio ana siku nzima amjui nani anaingia, amjui nani anatoka. Na vile alivyo mwembamba sio kama kazidi kama mwembamba aleli.
Unajua usione kama nacheka na furahi. Ila nasoneka sana afu naumia. Sawa mimi sitishiki, lakini kwa hili mwenzangu nimeogopa mpaka hata namuonea na huruma.
Yaani kugombana kote ambapo mpogombana, roho mbaya yote ambayo ulomfanyia, lakini ukampe tu mwenzio pole.
Nitaenda.
Haya bwana.
Asante kwa taarifa shoga yangu. Sema na wewe ni mbea lakini umbe wako unakusaidia. Hivi mimi habari hizi angenipa nani kama sio wewe jamani?
Hapo tayari ushaniona mimi mbea.
Ah, hamna shoga yangu, sema ni taarifa hizi. Kwani mbea si msema ukweli? Wewe si msema ukweli bwana yule kapata ajali.
Na najua vingi sana vinanikutaga nikisemaga ukweli.
Ah, shoga yangu mimi nakutania tu mimi na wewe pacha jamani.
Haya bwana, ngoja bwana nikuache mimi.
Ah, nikashangaa ugeni huu jamani leo kumbe una taarifa.
Mume wangu
Ha?
WANDEMA yule anakuja,
Mbona uko peke yake?
sijui ndio wewe.
Ni yeye ndio. Karibu.
Vipi, mbona nitisha?
Wewe mbona unalia?
Boni amepata ajali baba.
Mbona anapata ajali? Haya, vipi hali yake?
Amefariki
Toba roho yangu.
Toba. Boni amekufa. Ah, mbuzi maskini azai akizana za mlangoni unatoka na mkanyaga narudi pale katika pale pale katika maisha ya mtume.
Nyamaza.
Sasa baba, nitaishi vipi mwanao? Au baba, huu mkono wa mtu.
Mkono wa mtu, mama, mkono wa mtu upi huo? Kushoto wa kulia? Mipango ya Mungu tu hiyo. Mkono wa mtu utoke wapi hapo?
La ilaha illallah.
Pole mama.